Shalom ndugu mpendwa, nakukaribisha tena katika kipindi chetu Emmanuel Vision Ministries Kiswahili. Na kichwa cha neno letu leo ni kusema dawa ya nyoka ni nyoka. Nyoka, ndugu mpendwa, ni kiumbe cha Mungu sawasawa na vingine viumbe vyote ambao vimeumbwa katika shamba la Edeni. Na Mungu aliumba nyoka, lakini katika lile shamba kulionekana kuwa nyoka ikiwa na fahamu, ikiwa mwerevu, ikiwa na akili kuliko nyoka ama kuliko vingine viumbe vyote katika shamba lile, na ilimfanya huyo nyoka kuwa njia ya uovu, sababu aliyeleta uharibifu mwanzo ni nyoka. Ule nyoka ndiye alimdanganya Adamu na Eva. Kwa hiyo nyoka akafanyika kuwa njia ya uharibifu. Kwa hiyo Mungu alikasirika na alimpa adhabu ama akamwadhibu, na alipomlaani nyoka alionekana kuwa mbaya zaidi tena. Ndiyo kwa maana katika ulimwengu wa leo nyoka inamaanisha tu ya kuwa shetani, nguvu za giza, wachawi, ulozi, uganga na kila jambo iliyo ya giza, nyoka iko ndani. Kwa hiyo nataka kufahamisha ya kuwa kila siku utaona nyoka katika njia zako, katika mwendo wako, katika safari zako, katika kazi zako. Ukiona nyoka, jua tu ya kuwa shetani amekutembelea. Hata katika ndoto, jua tu ya kuwa una mgeni kabisa. Baada ya hapo, ilibidi Mungu atafute dawa. Dawa ilibidi itafutikane, na Mungu ambaye ni Baba ilibidi atafute dawa ambayo ina uwezo sana zaidi kuzidi nyoka. Kwa hiyo alikamata mwana wake. Ndio kwa maana neno la Mungu liko natuambia katika kitabu hiki cha Yohana 3:14. Neno la Mungu liko nasema ya kuwa kama vile Musa alivyomuinua nyoka katika jangwa, hivyo ndivyo mwana wa Adamu naye hana budi kuinuliwa, ili kila atakayemtazamia apate uzima milele. Hiyo ni kitabu cha Yohana 3:14. Eti kama vile Musa alivyomuinua nyoka. Namna gani Musa alivyomuinua nyoka? Na Waisraeli walipotoka Misri walijikuta katika jangwa baada ya kuvuka mateso mengi, kukosa chakula, njaa, mavazi, walilia wakaomba Musa awarudishe. Wakajinuna sana na wakaomba eti wapate kuachwa huru, Musa awaondokee, awaache warudi katika Misri. Kwa hiyo waligairi hata chakula kibaya kizaifu ambacho Mungu alikuwa akiwashushia, na Mungu aliona budi ni vema kwao kuwatukumia nyoka.
Hakufurahi. Mungu akachukia.
Mungu aliwatumia nyoka humo jangwani. Hakika nyoka ziliwaluma na wengi wao walifariki, na Biblia inasema kuwa hizo nyoka ambazo Mungu alituma zilikuwa za moto. Haleluya! Basi ilibidi dawa pia itafutikane. Wakati waliona wanateswa, wanakufa, wale wana wa Israeli walirudilia Musa, wakamwambia, ebu tusamee, utuombee Mungu msamaha, ndio tumefanya dhambi. Kwa hiyo Musa baada ya kuomba Mungu, Mungu akamwambia, jifanyizie nyoka na uiweke kwenye mti, lakini nyoka yule awe nyoka wa shaba. Jua ya kuwa shaba ni madini, na shaba haiko kitu kidhaifu. Shaba ni kitu ambacho kina utukufu fulani. Shaba iko na valeur, shaba ina nguvu yake, shaba ina siri zake, shaba ina thamani. Manake nyoka yenyewe ilikuwa ya shaba, sio ya chuma, sio ya mbao, sio ya mti, sio ya nyama, lakini ilikuwa ya shaba. Na Musa alitengeneza muda fulani, muda wa saa fulani, na baada ya kuitengeneza alichora vizuri nyoka, na Mungu akamuagizia kuwa iangikwe ama kuiweka kwenye mti na kuiuniwa, na ilikuwa kama kwenye mti, na Mungu akamwambia ukishaiweka hapo, kila atakayetazama nyoka ile, hata angekufa, hata alikuwa ameumwa na nyoka hizi za moto, atapokea uponyaji. Kwa hiyo inamaanisha tu ya kuwa hapo dawa ya sumu ya nyoka ni nyoka, sababu kilichowauma ni nyoka, na ilibidi nyoka ndiyo itoshe sumu. Na hapo tuko katika Agano la Kale. Lakini leo sasa Bwana Yesu yuko nasema ya kuwa naye amekuja kama vile nyoka. Mungu amemtuma kama vile ule nyoka wa shaba. Gisi vile walivyoliwa na sumu ya nyoka za moto, ilibidi nyoka wa shaba awe pale. Yesu naye wakati sisi ambao Tulisikia maneno maovu, natamaanisha pia tulikula maneno ya nyoka katika shamba la Eden. Tulikula maneno ya nyoka, na hiyo ikaleta sumu, hiyo ikaleta mauti. Wengi walikufa na wengi walipotea. Ilibidi basi nyoka mwingine mkubwa, nyoka ambaye ana uwezo kuzidi nyoka wa shaba, nyoka ambaye ana uwezo kuzidi ule nyoka wa Eden, nyoka ambaye ana uwezo kuzidi nyoka zote, aje naye aangikwe msalabani, ili kila atakayemtazamia ale awe na uzima milele. Kila atakayemwangalia yule nyoka aliyeangikwa msalabani awe na uzima. Basi kama uliumwa na nyoka, inawezekana umeumwa na nyoka, una mateso, una shida, uko na madivorce, uko na mavita, uko na makomba, uko na mapoison zilikuingia. Leo unakuwa ukahaba, unakuwa na mateso, unakuwa na vita vingi, unakuwa na ukosefu, unafanya fair fast na vitu vibaya katika dunia yako, katika kazi zako, na inawezekana pia umeumwa na nyoka. Nataka nikuambia kuwa kama haujampokea Bwana Yesu, umeumwa na nyoka, umeumwa na nyoka, na sumu ya nyoka iko ndani yako. Lakini kuna dawa ambayo inaweza kusaidia, ni jina la Bwana Yesu Kristo. Ukimtazamia Bwana Yesu hapo Golgotha anapoangikwa kwenye mti, hiyo ndiyo imani. Ukimtazamia, ukimuona, ukimwangalia, ukimjua, ukimsikia, sababu ni yeye ndiye ameangikwa kwenye mti kama ile nyoka ya shaba ilivyoangikwa kwenye jangwa, vivyo hivyo naye anaangikwa hapo kwenye mlima wa Golgotha, hapo hapo hapo, akiwa kwenye mti, akiwa anateswa, akiwa anatolewa kuwa sadaka, ili sisi tumtazamie na tupate uponyaji. Kwa hiyo dawa ya sumu ya ile nyoka ambayo ilikuuma iko katika Kristo, iko katika kutazama. Sema kutazama, tazama Yesu Kristo alivyo msalabani, tazama alivyopeleka maumivu, tazama anavyoteswa, tazama. Hiyo ndiyo dawa ya nyoka. Kwa hiyo ukimtazamia utapata uzima milele, na vile vyote ile mizigo yako utaitua, sababu ni yeye ndiye aliyekuja katika hali ya nyoka. Kwa hiyo tumepata dawa ya nyoka. Hebu muamini Bwana Yesu na umtazamie, na sumu ya nyoka itakwisha ndani yako. Mungu akubariki. Shalom.